Namwona Dube ambaye akienda Yanga anaenda kuwa star au anaenda kupokea matusi mengi sana ambayo hakutarajia, kwa sababu pia amekutana na upinzani.
Dube
Mechi ya kwanza Mungu akimpa bahati akifunga, ya pili akifunga, ya tatu akifunga, naamini atakuwa na confidence kubwa sana. Lakini kama mchezo wa kwanza, wa pili hajafunga, wa tatu hajafunga, wa nne hajafunga, naamini kabisa anaweza akapoteza confidence na akapotea kabisa kwenye njia, na ikamfanya sasa kuwa miongoni mwa wachezaji wa kawaida sana.
ya vitu ambavyo
Ambavyo Yanga na Simba wanapoteza wachezaji ni yale matarajio ambayo wanakuwa naweka kwenye mabega yao wachezaji, kitu ambacho baadaye ule mzigo unaweza ukamfanya mchezaji akashindwa kuperform.
Yanga pia kabisa.
Pia kumchukua Dube huwezi kuona kama amekosea sana, lakini kwa upande mwingine ukija kuangalia kwa Dube, ingia kwenye historia yake kwa masuala mazima ya majeruhi ambayo ni Ben TV.
Na hii
Nakumbuka pia kuna Like Media pia hapa inahusika moja kwa moja. Mimi naitwa Lugano Israel. Bwana, nataka nikwambie kuhusiana na swala la Dube. Dube kasaini Yanga. Wengi watakuwa wamefurahi sana, hasa kwa mashabiki wa Yanga. Lakini kwa upande wa mashabiki wengine watakuwa wamechukia zaidi, ni kwa sababu Dube alikuwa ni mchezaji ambaye akiwa akicheza Azam alikuwa anazifunga sana Simba, funga sana Simba, akaifunga funga sana. Alikuwa ni mchezaji katili sana akiwa kwenye viwanja vya kwa maana ya kutokea pale Azam FC. Kujiunga kwa Yanga kuna vitu ambavyo mimi naviona. Kwanza, Dube alijiunga na Azam mwaka 2020. Kipindi hicho utakuwa unakumbuka kina Awesu Awesu wanajiunga pale Azam, kuna kina Ali Niyonzima anajiunga Azam, kina Charles Martin wanajiunga Azam na wachezaji wengine walikuwa wanajiunga Azam. Ukimfikiria Dube utaweza ukafika kaka kama miaka 5 hivi Azam. Azam hiyo ambayo haijafanya mambo makubwa sana, lakini mchezaji mwenyewe kama mwenyewe amefanya makubwa sana. Kwa hiyo Yanga pia kumchukua Dube huwezi kuona kama amekosea sana. Lakini kwa upande mwingine ukija kuangalia kwa Dube, ingia kwenye historia yake kwa masuala mazima ya majeruhi ambayo amekuwa akikutana nayo. Kuna majeruhi ambayo alishawahi kupata Dube msimu wa 2021-22 bila shaka mwaka huo, ambayo yalimkalisha nje ya uwanja msimu mzima na akafunga goli moja tu. Kwa ukiangalia hiyo pia inaweza katia mashaka. So unaweza ukajiuliza hivi Dube akienda Yanga, kwepo Yanga, majeruhi yatakuwa hayapo tena au yatakuwaje? Hayo ndo maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Na ukianza kujiuliza zaidi pia kuhusiana na ubora ambao Dube anaenda kwenda kuongeza Yanga. Dube sio mtu wa vyenga vingi, sio nini, ni mtu ambaye ukimwekea mpira kwenye njia yeye anakuadhibu. Kwa hiyo ni kitu ambacho Yanga naweza kasema wamechagua kukifanya kitu kizuri sana. Miaka 27 ya Dube ni miaka sahihi kabisa kwa mchezaji ambaye anatakiwa kuwa katika level ambayo yuko nayo. Wakati Dube yuko Azam FC, Dube alikuwa ni mkubwa, lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinamkosesha raha sana. Hata akienda kwao huko Zimbabwe, pale Bulawayo, watu walikuwa wanamuuliza, bwana vipi unacheza Tanzania, unacheza timu gani? Azam. Watu wanaanza kuigoogle Azam, yani kama waijui. Lakini ukiangalia kwa Yanga ndio timu ambazo zilikuwa zinatamkwa sana kule Zimbabwe. Nishapata taarifa kwamba kuna kipindi Dube akiwa kule wakaanza kumuuliza maswali kuhusiana na timu ambayo anachezea, wakasema Azam ndio timu gani? Alijisikia vibaya wakati Tanzania hakuna mtu asiyemjua kwa kazi ambayo anaifanya. Kwa kuna kitu alikuwa anakitamani Dube ili kujiunga na timu kubwa za Kariakoo, ili hata profile likae vizuri kwa upande wa maisha yake. Kwa naamini kabisa Dube alipokuwa ameamua kwamba anataka kwenda kukipiga kwenye timu za Kariakoo, alikuwa amedhamiria kabisa, hasa katika mafanikio ambayo yanayo na jinsi ambavyo alikuwa anachukuliwa akiwa Azam. Huyu ni star mwingine ambaye anaenda pale Kariakoo. Ni star mwingine ambaye mashabiki wa Yanga wamebeba matumaini makubwa sana kwamba huenda anaweza akafanya kile kitu zaidi alichokuwa anakifanya Azam, kwa sababu quality ya Yanga, mashabiki, pressure na vitu kama hivyo. Mimi nasema wasitegemee sana, wasije kampa mzigo mzito sana, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo Yanga na Simba wanapoteza wachezaji ni yale matarajio ambayo wanakuwa naweka kwenye mabega yao wachezaji, kitu ambacho baadaye ule mzigo unaweza ukamfanya mchezaji akashindwa kuperform kabisa. Let's say chukulia Dube Kaingia Yanga, mechi ya kwanza hajafunga, mechi ya pili hajafunga, mechi ya tatu hajafunga, ya nne hajafunga. Kitakachotokea sio kile ambacho Dube alikuwa anakitegemea kwamba nikienda Yanga nitakwenda kuwa na furaha. Kule alikotokea Azam ilikuwa ni timu ambayo haina pressure nje ya uwanja. Yaani pressure kabisa, mna labda viongozi, bwana vipi imekuwaje, na viongozi wenyewe walikuwa hawana sauti kubwa kuliko mchezaji. Sasa anaenda kwenye timu ambayo mashabiki wakisema jambo yani mpaka mwenyewe unalisikia kwamba limefika kwenye mfupa. Kwa hiyo namuona Dube ambaye akienda Yanga anaenda kuwa star au anaenda kupokea matusi mengi sana ambayo hakutarajia, kwa sababu pia amekutana na upinzani. Wakati uko Azam, upinzani wa Simba na Yanga ambao mchezaji akikosea hakuna mtu anayekulaumu sana, huwa alikuwa ameukosa. Sasa hivi kama atafanya vizuri upande wa wapinzani wao kwa maana ya Simba, hawataweza kwa maana kupiga kelele yoyote, lakini akija kukosea Yanga na Simba wote watakuwa na attack. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakitegemea kwa Dube endapo atajitofautisha kati ya timu ambayo alikutumika mara kwanza kwa maana Azam FC na ameenda Kariakoo, akijua pressure ya Kariakoo tofauti na Azam unaweza kumsaidia. Na kitu kingine ninaweza kazungumzia kwamba umri ambao Dube yuko nao wa miaka 27. Tukiangalia upande wa Simba kule, Simba wanasajili wachezaji ambao wana umri mdogo. Ule umri mdogo una faida. Tafsiri yake ni hivi: Simba wameamua kusajili wavulana. Wavulana wana kazi yao ambao wanataka kuifanya, lakini Yanga wameamua kusajili wanaume. Wanaume kwa maana ipi? Mwanaume ikifikia kuna level fulani itabidi uzeeke bwana, afu uachie watu nafasi ya kufanya. Sasa Dube yuko mwishoni kabisa mwa karia yake. Nasema mwishoni mwa karia yake na maana yake miaka 27 ni sehemu ambapo unaweza kuhesabu hatua tatu mwishoni unaitwa mzee. Sasa hivi tunaita ni kijana au mwanaume. Kwa hiyo sasa endapo kama atafanya vizuri akiwepo Yanga inaweza ikamsaidia kuongeza ubora zaidi, lakini kama ataharibu akiwepo Yanga, Dube anaenda kupotea. Wakati Simba vijana wake ambao wanawasajili wakiwa chini ya miaka 24, wengi wao ni miaka 20, 22, 23, 24. Sasa nafikiri wakati ambapo Yanga wanafikiri kumchukua Dube, wamefikiria sana kuhakikisha kwamba wanakuwa na mwendelezo mzuri waliokuwa nao sasa hivi wa kubeba vikombe, ubora na vitu kama hivyo. Lakini tamaduni ya Kitanzania huwa hawaangalii sana kwenye swala la kupima afya na vitu kama hivyo. Sidhani kama atakuwa amepima. Mashaka yangu makubwa kwa Dube ni ile majeraha. Si wake, wasiwasi wangu sana kwa Dube ni huo, lakini kwenye ubora Yanga watakuwa wamelamba dume, na ukimwacha labda Mzize, tunasikia pia taarifa ya Baleke huenda pia katua pale Yanga. Yanga watakuwa na kikosi kipana sana ambacho kitakuwa na uwezo wa huyu hayupo uwanjani, huyu anakupa matokeo. Kwa hiyo kiujumla usajili wa Baleke pale Jangwani, usajili wa Dube pale Jangwani ni usajili mzuri kutokana na kule alikotokea. Kama Azam ilikuwa haina pressure nje ya uwanja, lakini yeye mwenyewe mchezaji ametengeneza nguvu na kutengeneza ufalme wake pale Chamazi. Naamini akienda pale Jangwani, ile mechi ya kwanza ikiwa bahati ya kwake akifunga, naamini jina litakuwa ni kubwa sana. Inawezekana akawafunika wote, kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu mtu ambaye anafunga, haijalishi amefunga kwa staili gani, lakini huwa ndiye anayepewa heshima, achana na watu wengine ambao wanafanya kazi nzito ya punda. Lakini kwa hiyo Dube mechi ya kwanza Mungu akimpa bahati akifunga, ya pili akifunga, ya tatu akifunga, naamini atakuwa na confidence kubwa sana. Lakini kama mchezo wa kwanza, wa pili hajafunga, wa tatu hajafunga, wa nne hajafunga, naamini kabisa anaweza akapoteza confidence na akapotea kabisa kwenye njia, na ikamfanya sasa kuwa miongoni mwa wachezaji wa kawaida sana ambao kila mmoja atakuwa anashangaa imekuwaje. Lakini historia ya wachezaji wengi wakitoka Azam wakienda kwenye vilabu vikubwa huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo sina shaka sana juu ya kile ambacho ataenda kukifanya akiwa Yanga. Kumbuka kutoka Azam kwenda Yanga magoli mengi ataenda kupigwa, kwa sababu Yanga kuna wachezaji ambao wataenda kumsaidia majukumu mengi sana ambao pengine alikuwa anakosa kuyafanya akiwa Azam. Chama yuko pale pembeni, yuko Pacome Zouzoua, kuna Nzengeli, kuna Mudathir Yahya wako pale pembeni kule kuna watu vibelenge sana ambao Wanawezekana pia wakamsaidia kwenye majukumu ya kutekeleza kile ambacho anakifanya. Kama tetesi ambazo tulikuwa tunazungumza mwanzo, Dube anaenda Yanga, anaenda Yanga, hatimaye yamekuwa kweli. Sasa tusubiri nini ambacho Dube ataenda kukifanya. Mimi naamini Dube kujiangusha kwa kwenye mikono yake, na lakini pia kujiangusha kwa kwenye majeraha, kama ana majeraha ambayo ni chronic, yale ambayo yatamfanya mchezaji akae muda mrefu akiwa yuko nje. Kwa hiyo wananchi, mmesubiri sana kumsubiria Mpumelelo, Prince Mpumelelo Dube, na hatimaye katua. Sawa, eh? Lakini dua ziwe nyingi, majeraha yasimtokee mwamba huyu. Mwisho wa siku kama akitokea majeraha unashangaa mwaka mzima. Na Azam alienda kumtibia. Je, Yanga ataenda kumtibia au ndo basi kari yake toka imeisha pale? Bwana, mimi naitwa Lugano.